Kwa jina naitwa Emidiwe Lewisi, natokea Njombe. Napenda kushuhudia, nilikuwa na tatizo la kutokupata choo kwa miaka 3 na mkojo kwa miaka 3. Nilikuwa kila nikienda hospitali wakinipima haja kubwa wananiambia sina tatizo, lakini haja ndogo walikuwa wakiniambia nina tezi dume, na wakati huo mimi ni mwanamke. Nimezunguka hospitali nyingi kwa kupata tatizo hilo, kwa kuwa na tatizo hilo. Nilienda Ikonda ambayo iko Makete, nilipata matibabu, lakini siku ya kwanza nilipotibiwa nilipata haja ndogo kama mfano wa punje la karanga. Na nilipoenda Muhimbili walifanikiwa tu kuniwekea mipira. Nikatoka nikaenda Peramiho wakaniwekea tu mipira. Nimerudi tena Njombe, nikaenda tena Makete, wakaniambia bado tatizo linaendelea hivyo hivyo. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka nilikuwa nikipata choo asubuhi, siwezi kupata tena kwa wiki nzima. Yaani mwezi mzima naweza nisipate choo au mkojo. Na nilikuwa nikinywa maji asubuhi lita 1, mchana lita 1 na jioni lita 1, lakini sipati choo wala mkojo. Nilipoendelea mpaka kufika chuo nilikuwa na tatizo la kuanguka, kuzimia kwa siku 3 au 4 nisiamke. Lakini tulipoenda tena field, nilikuwa nafanya field Bagamoyo, nilipata tatizo la kuanguka kutoka ghorofa ya kwanza mpaka chini, nikateguka mguu. Nilipoenda hospitali nikawekewa muogo, wakaniambia nitoe baada ya miezi 3, lakini sikufanikiwa kutoa miezi 3, ilipita mwezi mmoja nikatoa. Nakumbuka wakati nipo field, siku moja nilikuwa nimelala kitandani, lakini asubuhi nikajikuta nipo nimekaa kwenye kisima nje, nimekaa kwenye ndoo. Nilipojikuta nimeamka kwenye ndoo, nilikuwa sielewi ni nini kimenileta pale, lakini nilikuwa najiona hali ya kawaida. Nikakaa tena siku 2, nikajikuta tena nimelala chooni, sijitambui. Nilivyoshtuka nikajikuta nipo chooni. Niliamka na kuendelea na shughuli zangu. Nikakaa tena siku moja, siku nyingine ilikuwa Ijumaa usiku, nililala kitandani. Asubuhi naamka nikajikuta nimevishwa nguo yangu ya ndani mdomoni. Tumemaliza field, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamwelezea mama aliyonikuta mpaka hapo. Akanambia yeye sasa hivi amechoka kwa sababu kila tatizo ni mimi tu. Akamtafuta mamangu mdogo ambaye anaishi Songea, mtaa Mfaranyaki. Akanileta kwa mtumishi anaitwa Nabii Mwamba. Toka siku ilikuwa Jumanne nimekuja nikakutana na Nabii Jacob Mwamba. Nilikuja nikiwa nashindwa kutembea kabisa, mguu ulikuwa unaniuma, nilikuwa siwezi kabisa kutembea. Nimefika kwa Nabii Mwamba akaniombea. Alivyoniombea nikajikuta ni mzima kabisa, mguu wangu haukuniuma tena. Na toka siku ile akanambia leo utapata haja ndogo na kesho utapata haja kubwa na kuendelea mpaka siku ya maisha yako zote. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenifikisha hapa. Napenda kumshukuru sana mamangu mdogo kwa kunileta kwa Nabii Mwamba, kwa sababu Nabii Mwamba ameniombea nimekuwa mzima, na namshukuru Mungu. Na sasa nakiri kwamba ni mzima wa afya na nitaendelea kudumu katika Bwana.
Kwa jina naitwa Ambonisie Mtewele, natokea Mfaranyaki Songea. Mimi ni mamake mdogo wa Ahimidiwe Lewis. Alipokutana na hayo magumu, ndipo nilipochukua hatua ya kumuita aje Songea. Alichoelezea ni kweli. Jumanne tulifika mahali hapa, lakini nakumbuka tulivyotoka nyumbani alisema, mama mdogo, sitaweza kutembea tutakaposhuka gari. Mguu wake ulikuwa Haukanyagi vizuri, ulikuwa unanyanyuka. Nikamwambia sawa, tutapanda boda. Lakini namshukuru Mungu tulivyofika mahali hapa, alivyohudumiwa na Baba Jacob Mwamba, Mungu kwa kweli alienda kumfungua mwanangu. Alianza kutembea toka alivyotoka ofisini kwa Baba Nabii Jacob Mwamba hadi tulivyokaa pale tunavyofundishwa neno la Mungu na viongozi. Alisema mama mdogo, sasa hivi najisikia haja ya kwenda chooni. Ni kweli alienda chooni, alienda kupata haja ndogo. Namshukuru Mungu tulivyotoka mahali hapa, tulifika nyumbani. Kweli yeye mwenyewe akasema mimi nimepona. Na mguu ule haukuuma tena tulivyotoka mahali hapa. Tulitoka mahali hapa hadi madukani, tukapanda gari. Tulivyopanda gari hadi stendi ya mabasi. Tulivyoshuka pale tulitembea ya mguu hadi nyumbani. Ni kitu ambacho alikuwa hawezi. Na hata mama yake alisema huyo hahitaji kutembea kitambo kirefu, mguu wake unasumbua. Lakini hadi saa hii nashukuru Mungu amepona.
Unamwambiaje Mungu?
Kwa kweli Mungu wa mahali hapa kwa mtumishi Jacob Mwamba, Mungu wa mahali hapa, ukichukua hatua Mungu anatenda. Na ukichukua hatua ya kusema Mungu nakuachilia yote, Mungu kweli anaenda kuyafuta yote. Ndivyo ilivyofanyika kwa mwanangu Ahimidiwe Lewis. Hadi ninapoongea saa hii mwanangu anaendelea vizuri, ni mzima wa afya.
Nafikiri unaweza ukaacha kuja kuabudu hapa tena.
Mimi kwa saa hii, yani kwa muda ambao nilio dumu kanisa hili hadi saa hii inaelekea mwaka wa 3, ndiye niliyomvuta hata mama yake wa Ahimidiwe Lewis akaja mahali hapa, alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo, naye saa hii amepona. Alivyoona ye mwenyewe ameshapona, akasema mdogo wangu, mwanangu anasumbuliwa. Nikamwambia mlete huku, ndipo alipochukua jukumu la kumleta huku. Hadi saa hii namshukuru Mungu, familia yote ni wazima, tunaendelea vizuri.
Asante.